Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Since TZ Sweetheart Wema Sepetu wabadilishe muonekano wake na kuwa slim, kila mtu amekuwa na komenti zake. Kuna watu ambao wanavutiwa na muonekano wa sasa wa Wema Sepetu, lakini pia kuna mashabiki ambao wao mpaka leo inawauma kwa nini Wema Sepetu wamebadilisha muonekano wake na kuamua kujikondesha, kwa sababu nyuma huko Wema Sepetu alikuwa ni bonge sana. Of course alikuwa na umbo fulani hivi madam bana, ilikuwa ni matata sana, lakini yeye mwenyewe aliamua kujipunguza na mwisho wa siku sasa hivi Wema Sepetu ukimwona ni bonge moja la modo. Yaani kama miaka 5 ulikuwa kipofu kwa miaka 5 alafu ghafla ukaja ukaona, my friend I say unaweza kumsahau Wema Sepetu. So kila mtu amekuwa na comment zake. Kuna watu ambao wana comment vibaya sana kwenye page yake kwamba sasa hivi umefulia, muonekano wako umekuwa mbaya. Hao ni mashabiki tu ambao walikuwa wanapenda muonekano wa nyuma wa Wema Sepetu. Not a deal of course, lakini Wema Sepetu si mara moja si mara mbili ameonekana kureact na comment za mashabiki ambao wana comment kupitia kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii kama vile Instagram haswa ambayo anaitumia zaidi Wema Sepetu. Lakini jana Wema Sepetu bwana ameguswa zaidi kutokana na posti hii, comment hii ya shabiki ambaye yeye kwa upande wake alieleza hisia zake kwamba kwa Wema bana kupungua imekuwa too much na muonekano wake si mzuri kwa sasa hivi. Shabiki huyo alicomment kwa kuandika hivi: Ase, nakupenda sana, ongezeka kidogo tu Wema, kwani kuongezeka kidogo bei gani jamani? Umechukiza eti, hiyo saa usivae tena, inaanguka mkononi. Ongezeka kidogo bana, shabiki yako umeniuzi, huna mvuto tena. Shabiki akamalizia kwa emoji za kulia. Sasa Wema Sepetu hii comment hakutaka kuiacha hivyo hivyo, akaamua kupita naye kucomment. Aliweka comment ya kwanza ambayo alimtagi shabiki huyo na kuandika, mimi nimelizika na hivi baby. Akamalizia tena akaweka comment nyingine, najifaidisha mwenyewe sio nyie. So kiufupi, kukonda kwa Wema Sepetu au kuamua kujipunguza, kupungua sasa hivi kwa Wema Sepetu ni maamuzi yake binafsi na anajifaidisha yeye mwenyewe na anaenjoy kuwa hivyo, na hajafanya hivyo kwa sababu ya mashabiki au kuwafurahisha watu fulani. Ni yeye mwenyewe ameamua kujifurahisha kurudi kwenye mwili wake wa zamani wa Wema Sepetu wa mwaka 2006 ambapo alikuwa ameshinda Miss Tanzania kwa mwaka ule. So Wema ameamua kurudi nyuma ambapo alikuwa kwa mwanzo. Wako upande wako unapenda muonekano upi wa Wema Sepetu, akiwa mwembamba au akiwa kibonge? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, bila kusahau usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.